Sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Jons. Tuko kwenye usiku wa mwanadada Epiphania. Amependeza hasa mambo.
Safi.
Kwa nini umeamua kuchagua rangi ya cream na sio rangi zozote ambazo zina bright usiku?
Napenda tu rangi ya cream na purple. That's my favorite colors.
Wow. Safari yenu ya mahusiano wewe na mume wako mtarajiwa ilikuwaje?
Ni ndefu kama safari yoyote ile, ni ndefu na yeah, we are here now, so it's all good.
Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Kwenye ndoa?
I mean, oh my God, kwenye mahusiano. I thought it's a wedding. Ah, man. Sasa mmependezeana sana mpaka nachanganya. Kwenye mahusiano mna muda gani?
Miaka karibu 3 sasa.
Okay.
Yeah.
Changamoto gani sana ambazo umezipitia?
Ni nyingi, nikianza kusema tutaandika kitabu.
The first day mumeo mtarajiwa alivyokuja akakwambia anahitaji kuwa na wewe kama mke wake, hapo baadaye nini kilikujia kichwani kwako?
I was happy. Nilikuwa na furaha sana.
Ulimuelewa mara they just directly kwamba okay, this man is.
Tulikuwa marafiki kwa muda kabla hatujaenda kwenye hiyo stage, kwa hiyo nilikuwa najua tunapoelekea, kwa hata alivyoniambia it was a happy day.
Una muda gani kwenye mahusiano?
Karibu miaka 3.
Miaka 3. Okay, tumeona kazi yako wewe ni ngumu kidogo. Unaweza kukaa sehemu labda for a while. Je, yeah, hii haikuathiri kwenye mahusiano yako?
Hapana, kwa sababu wote tunapenda kusafiri, kwa hiyo it's perfect.
Okay. Mnafanya kazi sehemu moja?
Hapana, tunafanya kazi kampuni tofauti.
Okay, basi tunaomba tugusie kidogo. The first day mmekutana ilikuwa wapi?
Kanisani.
Glory to God. Kanisani. Kwa maana yake mahusiano yenu yamebarikiwa na ndoa yenu vivyo inaenda kubarikiwa.
Kabisa.
Kwa nini uliamua kumpa rozali labda na sio viatu, mikanda kama tulivyozoea?
Kwa sababu tulikutana kanisani na sisi wote ni Wakatoliki na tuna msaada mkubwa Mama Bikira Maria, kwa hiyo anapenda kusali rozari, kwa hiyo for me it was a good choice.
Tumeona wanawake wengi ama wasichana wengi wa Kitanzania ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kazi kama ya kwako. Je, vitu gani ambavyo unaweza kushare na sisi kidogo ulivyopitia mpaka kufanikisha?
Yeah, challenges ni nyingi na kikubwa tu ni kuwa na determination na kuwa na moyo wa kazi. Wale wote marafiki zangu pale ni marubani, wote ni wanawake, kwa hiyo inawezekana.
Oh, tangia uko mtoto ulipenda kuwa rubani kama zile dreams za watoto wengine wanavyokuaga ama ni ukubwani, mambo ya ukubwani?
Na kutoka mtoto napenda kuwa rubani.
Okay. Naomba nikutakie jioni njema.
Asante.
Brother, the first day umekutana na mwanadada hapa, kitu gani kimekujia kichwani mpaka ukasema this girl, she's a right girl for me?
Uchangamfu wake na ni mtu ambaye haogopi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu navutiwa na mtu ambaye ana courage. Na mtu ambaye akikutana na mtu mara ya kwanza anakuwa mchangamfu, anajitambulisha na kila kitu, na hata mkifanya mazungumzo ana mazungumzo yenye tija. Kwa hiyo hiyo ilinivutia sana kutoka kwake. Lakini pamoja na yote hayo ni mzuri. Ni mzuri sana.
Changamoto gani kubwa sana uliyokutana nayo kwenye mahusiano yenu?
Siwezi kuiita kubwa kwa sababu ni kitu ambacho nilikiona toka mwanzo. Ni swala tu la distance, kwamba yeye anafanya kazi ambayo inamsababisha pia anaweza akawapo mbali kwa muda, lakini hata mimi wakati mwingine huwa sipo kwa muda. Kwa hiyo kama yeye anaweza kuelewa na mimi pia naelewa. Na kama alivyosema, tulikuwa marafiki kwanza, alafu ndo tukaelekea huko. Kwa hiyo kwenye urafiki nilielewa kitu ambacho ninakiendea. Ndio.
Nikikupa nafasi ya kumwambia mkeo maneno mawili mazuri sana, utamwambia maneno gani?
Nampenda sana. Si maneno mawili tayari. Nampenda moja sana.
La pili sana. Unafunga ndoa lini?
Jumamosi tarehe 20.
Na rangi yako umechagua ni rangi gani?
Naomba sijui tukupe kadi uje uone.
Okay, ni it's a surprise, eh?
Naomba nisiiseme.
Basi niwatakie chakula kizuri, alafu na mimi tutaonana tena baadaye.
Asante sana.
Bwana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Tunaendelea kufanya maongezi ama mawasiliano na watu wengi tofauti. Usikae mbali na sisi. Usisahau kitu kimoja, kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Sherehe Yako au Cheni TV, na vile vile kwenye Instagram account yetu kama Sherehe Yako. Jina langu ni Romy Jons.
Niaba ya wazazi wa Bi Epifania napenda kuzungumza yafuatayo. Katika maisha Mungu ametuumba sisi kwa sababu maalum. Kwa kuwa kabla hajamuumba mwanadamu, ukisoma katika Ufunuo 4:5, alishaumba viumbe kabla ya hapo. Wako wazee wanne, wako wenye uhai wanne, wako wazee 24 na malaika 10,000 mara 10,000 mara 1,000. Ni karibuni malaika trilioni 100. Na wote wanaimba sifa zake wakisema haleluya, haleluya, umestahili wewe kuabudiwa peke yako, hakuna mwingine. Sasa pamoja na kuasi zaidi ya theluthi moja, bado alikuwa Mungu hana sababu ya kumuumba mwanadamu. Sasa kwa nini alimuumba mwanadamu? Ina maana alitaka kuabudiwa, alitaka sifa, na Mungu anaishi katika sifa. Ukisoma Ufunuo 4 chapter au sura ya 4 na 5, Mungu anaishi katika sifa. Lazima Mungu anataka kusifiwa, anataka kushukuriwa. Maombi yanakuja baadaye kwa sababu anajua shida zetu. Kwa hiyo maisha yetu yote lazima iwe sifa kwa Mungu. Kila tunachofanya ni sifa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, chochote tunachofanya. Kwa hiyo kwa dada yangu nasema kwamba maisha yake yote yawe sifa, chochote anachofanya iwe sifa kwa Mungu. Alichokipata, alichonacho, yote ni sifa kwa Mungu. Mungu anataka kusifiwa, ndio maana alimuumba mwanadamu. Mungu anaishi katika sifa. Ukisoma Zaburi 22:3, Mungu anakaa kwenye sifa. Hakumuumba mwanadamu kwa chochote kile isipokuwa kusifiwa. Ulichokipata chote ni kumpa sifa Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anajua shida zetu zote. Mungu anaishi kwenye sifa. Soma Ufunuo 5:1, 5:11 mpaka 14. Mungu anaishi kwenye sifa. Anataka hakuwa na sababu yote kumuumba Mwenyezi Mungu mwanadamu isipokuwa anataka sifa tu. Anataka kumshukuru. Maombi anajua kwamba anajua shida zetu zote, kwa sababu na malaika wengi, jeshi la malaika likimsifu, likimtukuza. Kwa nini amuumbe mwanadamu? Anataka sifa. Lakini kingine zaidi, kwa nini Mungu mwanadamu? Kwa sababu malaika ni watumishi wake, si watoto wake. Uhusiano wake na binadamu, binadamu ni watoto wake. Tofauti na malaika ni watumishi wake, anawaamrisha wafanye kitu gani, lakini sisi ni watoto wake. Unaweza kusoma katika Waebrania 1:4, 7 mpaka 14 utaipata. Pia katika Ufunuo 19:9.
Moja, dada na kaka, na walianzisha mpaka chama, wakafungua na account kwa ajili ya kunisomesha kama unavyowaona. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa walioifanya. Nawashukuru mno. Sina chochote cha kuwapa, yani siwezi kuwalipa fedha kwa sababu nikisema kuwalipa fedha nitafilisika, nitauza ndege za watu. Lakini hiki ni chama cha kumsomesha na kumsaidia mpaka hapa nilipofikia. Ni hawa ndio wameniwezesha, wakiongozwa na kaka yangu mkubwa. Nakumbuka alininunuliaga simu yangu ya kwanza kabisa, zile Samsung ndogo, akaificha kwenye box akanitumia shuleni. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kumsaidia mama. Asanteni.
Chomoa, dada, msaidie kutoa, msaidie kutoa.
Na bibi harusi yetu bado tunaongea naye. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi, hasa hasa kwenye kazi za mapilot. And among of the things wanasemaga kwamba pilot waga anasomea muda mrefu, kwa hiyo wengine wanazeeka, ila tunamuona binti huyu ni kigori hasa na bado analipa. Umeanza kazi ya kurusha ndege mwaka gani?
Nimeanza rasmi kurusha ndege mwaka 2010. Nilianza shule mwaka 2008 mpaka 2010 mwanzoni. Kwa hiyo nikajoin Precision Air mwaka 2010 September, nakumbuka.
Kwa tusiojua hesabu kama sisi, maanake una miaka mingapi kwenye kazi ya kuendesha ndege?
Nikisema toka nilivyoanza kazi rasmi mwaka 2010 baada ya shule nina miaka 9. No, miaka 8, sorry. Miaka 8, yes.
Changamoto gani kubwa sana mnakumbana nayo kwenye drive, kwenye kurusha ndege?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu kwanza kwenye masomo ni masomo ambayo ni very intense kwa muda mfupi, kwa hiyo inabidi akili yako iwe kwenye masomo. Ni kama unasoma form 5 na 6 in 6 months, naweza kusema. Kwa hiyo ni very intense. So akili yako lazima iwe imetulia uweze kuweza sio nisemeje, concentrate, kwa sababu ni masomo ya muda mfupi. Kwa sababu ukichukua kusoma masomo muda mrefu na kozi yako inakuwa ya muda mrefu na kozi ziko expensive. Ukisema unachukua miaka 10 kusoma urubani hailipi.
Actually urubani mnasomea miaka mingapi?
Inategemea na ushapu wa mtu, inachukua mwaka mmoja mpaka miwili hivyo.
Kwa hiyo unayesema kwamba rubani unasomea miaka 7, hawa ni waongo.
Hapana, ukisoma kwa shule kama umemaliza form 6 unaweza kuchukua mwaka mmoja mpaka miaka miwili kutegemeana na ushapu wako, as I said. Wengine wanachukua mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, na baada ya hapo unaenda kusomea specifically kuendesha ndege fulani, kama ukitaka Dreamliner kuendesha Dreamliner, yani unakuwa na basic kutoka shule alafu unasoma specific ndege, kama unataka ATR, kama ni Boeing, kama ni Bombardier. Kwa hiyo nayo inachukua ni kozi, inategemea na kozi walivyoziweka, but zinaweza kuchukua mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, inategemea.
Siku ya kwanza kurusha ndege ilikuwaje?
Well, mara ya kwanza kurusha ndege peke yangu, kwanza sikuamini. It was an excitement. I think excitement ninayopata sasa hivi ni sawasawa na ile.
So like you didn't believe the first day unarusha ndege peke yako.
Sikuamini. Kwanza nilifikiri yule mwalimu ana something wrong with him, ananiaminije mimi kuchukua ndege peke yangu na kuirusha na kuitoa peke yangu. It was very exciting.
Safari yako ya kwanza ulienda wapi?
Ilikuwa tu ni una take off na kutua, so it was maybe hardly 8 minutes. 8 minutes in the air, yes.
Na siku ya kwanza kuendesha abiria kabisa, how was it?
Kwa kusema kweli kwenye kuendesha abiria it's also nice, lakini unakuta hufeel sana kwa sababu huwaoni, wanakuja, unaingia wa kwanza, wenyewe wanaingia ushakaa na, but it's a good experience, especially when wakikuona siku waka appreciate kwamba ni mwanamke na ulipofikia ni pazuri, ni hatua nzuri.
Actually umesomea wapi kwenye kuhusu kuendesha ndege?
Nimesomea South Africa. Wale wote pale uliona walikuwa ni wanafunzi wenzangu. Wote waliokuja hapa mbele tukapiga picha na wanafunzi wenzangu. Nisoma Port Elizabeth, South Africa.
Mlikuwa wanafunzi wangapi? Wa Tanzania.
Watanzania tulikuwa wengi, ila mimi group langu lilikuwa na Watanzania wanne, wasichana wawili, wavulana wawili.
Wote mlitoboa?
Wote wako pale, umeona pale.
Na wote mnafanya vizuri sasa hivi.
Wote tunafanya vizuri.
Labda una kitu gani cha kuambia wasichana wenzio au wadada ambao wanaogopa sana kuchangamkia fursa?
Kwa kweli cha kwanza ni kuwa na kuamini kwamba chochote kinawezekana. Ukimweka Mungu ukafanya bidii, sio tu kumweka Mungu, huwezi kusema unasali unalala. Mimi na watu wengi ndio wananiombea, lakini na mimi ninasali na nilijitahidi sana kuweka bidii kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukaamka ukasema yani mimi naacha hii kazi, lakini ukipita hiyo siku, siku nyingine inavyokuja unaona kwamba kweli this is what I want. Kwa hiyo ni kuweka bidii. Cha msingi sana ni kuweka bidii kwa chochote kile unachokifanya. Hata kama mtu akikwambia, hata kama umeanzisha biashara ya maua kama haya, sio tunatumia tu inapendeza, ni kuweka bidii. Unaweza kuanzisha biashara yoyote ile. Ukiweka bidii mafanikio unayaona.
Nini malengo yako yakoje?
Kwa kweli mimi ninapenda kazi ninayoifanya. Maybe sana sana ni kusoma, niingie kwenye management, kwenye aviation. Aviation Ndio kitu ambacho nakipenda.
Wape chachu kidogo labda kwa mnachukua ma payments kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku au kwa grade.
Kwa mwezi kama mfanyakazi mwingine yoyote unaenda maternity leave kama mfanyakazi mwingine yoyote, unalipwa mshahara mwisho wa mwezi, una siku za likizo siku 20 na ngapi hizo tunazo 28 kama mfanyakazi mwingine yoyote yule.
Tudokole basi kama ngapi?
Siwezi kusema.
Milioni 2, 3, 4, 5.
Siwezi kusema.
Inakaribia kama ngapi?
Siwezi kusema.
Usitajie amount. Inakaribia ngapi?
It's confidential, siwezi kusema.
Inazidi milioni 2.
Siwezi kusema.
Kweli jamani? Hata ikaribia milioni 4 4 hivi.
Siwezi kusema.
Hauwezi kabisa. Usifanyie hivyo. Labda na kuna kuwa na posho kama kazi nyingine?
Yeah, kuna posho akifanya extra hours. Kuna kampuni zingine zinategemea mshahara wako unakuwa based na masaa kadhaa. Wengine wanaamua tu kwamba huu ni basic salary, ukiruka utakuwa unalipwa kila saa unaloruka unalipwa shilingi kadhaa. Kwa hiyo zote zinajumuishwa, lakini unalipwa mwisho wa mwezi.
Posho unapewa nao mwisho wa mwezi.
Yes, kama ni masaa umeruka 20, 30, 40 anazidisha kwa ile amount per hour, inaweka kwenye mshahara wako mwisho wa mwezi.
Ni kama shilingi ngapi?
So, inategemea na kampuni.
Kama
Kuna caravan, kuna wanarusha caravan ni tofauti, wanarusha airlines ni tofauti.
shilingi ngapi kama unaolisha
Zote hizo ni confidential, siwezi sema.
Kaposho tu jamani. Sijataka mshahara, kaposho tu kaka.
Siwezi kusema.
Ila kanafika milioni huko kaposho.
It's confidential, nilisign confidentiality agreement, kwa hiyo siwezi sema.
Katika uandaji wa send off yako yote ulifikiria rangi, ukafikiria ukumbi, ukafikiria mapambo, ukafikiria MC, ukafikiria chakula. Je, kwa nini ulimchagua Dr. Cheni?
Niliwahi kuhudhuria one of the wedding ya rafiki yangu ambaye ni rubani, nikaona anavyosherehesha, nikaona inapendeza, anachangamsha kama leo tumefurahi, kwa hiyo ndio maana nikamfikiria Dr. Cheni. Alafu ni rafiki na wifi yangu, kwa hiyo wifi yangu mtarajiwa wanaitwa yeye.
Okay. Mwambie neno moja MC Dr. Cheni baada ya kumaliza sherehe yako.
Well, kwanza napenda kumshukuru. I had fun na I really had fun. I wasn't bored. Nimecheza mpaka nimesweat mpaka basi. Kwa hiyo namshukuru sana.
Kwenye mahusiano yako na mumeo mtarajiwa, kuna kitu ambacho mumeo huwaga anacho na ungependa labda asiwe nacho kabisa? Kipo kitu fulani, I don't want my man to be like this. Hebu mwambie maybe unaingia kwenye ndoa kitu fulani fulani.
Kusema unajua kuna vitu ambavyo unasema mtu ukimuona unasema sipendi kile kitu. Kwa mfano labda sipendi masikio yake yalivyo, lakini unavyokuwa naye unatokea kwamba masikio yake yakibadilika atakuwa mbaya mno.
Tuongelee kuna kitabia fulani hivi, labda kuzoea watu, kupiga kelele, nini, msumbufu, anakupenda mpaka anaboa.
Kwa hiyo Hamna. Kufikiria haraka haraka hata inawezekana vipo, lakini mpaka nikae nifikirie.
Kuna kile sasa kimoja naambia baba, hiki sitaki ukiache maisha yako yote.
Kufanya kazi kwa bidii kama anavyofanya.
Unapenda hela sana inaonekana.
Hicho. Sio tu hivyo, ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, unavotia bidii kwenye kitu chochote kile unavyofanikiwa. Kwa hiyo ukisema uwe mvivu, of course hata kama pesa zitaenda, lakini kufanya kazi kwa bidii kwanza, uvivu is not sexy.
Kweli. Haya bwana, nikutakia usiku mwema.
Asante.
Mungu akubariki na kutakia ndoa njema Jumamosi, eh?
Yes.
Haya, amina mama. Haya.
Asanteni sana.
Ela bana, hii ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Kaa na sisi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Amen.